Sasa mpenzi wangu, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuje kuongea.
Sawa, niambie mpenzi wangu, lakini umeshindwa kuniambia hata nyumbani, unaleta huko kwenye vichaka kweli?
Kule sio sehemu sahihi ya kuongea mimi na wewe haya mazungumzo.
Okay, nakusikiliza.
Sasa mpenzi wangu, mimi zako nimeungua.
Umeungua mpenzi wapi?
Siungua na kitu, ndio mimi nimeathirika.
Umeathirika? Ah. Come baby, sorry. Sorry. Very sorry.
Huo ni uongo, ni uongo. Hakuna mapenzi ya hivyo, tusidanganyane. Hakuna kitu hapa. Hivi baby ameathirika, anakwambia baby nimeungua eti kam njoo nikuhagi. Uongo. Ukweli ukitaka kujua ukweli, uhalisia ni huu hapa. Ngoja uone.
Baby umeathirika?
Sasa mbona sikuumiza tena kitu umeniambia unihug?
Nikuhagi, mimi nitakuwa na kiki. Kwa hiyo umeamua uje uniue mimi, si ndio? Wewe mwanamke umeamua uniue.
Hapana, sio hivyo.
Umetumwa nini wewe?
Sijatumwa mpenzi wangu.
Ah, usinishike.
Kwa mimi kukwambia ndo nimefanya makosa. Ha, najuta kwa nini nimekwambia. Ila mimi kukupenda kote huku mpaka nikakaa nikakuita hapa nikakwambia ili swala. Mimi ndo mkosefu sasa hivi kweli. Ila eti angekuwa mwanamke mwingine asingekwambia. Mimi nina upendo na yeye mpaka nikakwambia kama mimi nimeathirika. Ila sasa hivi kweli nimeamini nyie wanaume nyie hamna shukurani. Mimi ina maana kukwambia ukweli mimi ndo mkosa. Asante sana.
Shukrani gani? Eh? Yaani wewe kuniharibia maisha yangu unasema shukrani? Ama kweli nimeamini wanawake nyoka. Yaani umeamua mimi tu nikiwa mzima tu na hali yangu na nguvu yangu, nanga ilikuwa inapaa. Sasa hivi nimeathirika unaniambia shukrani kweli? Eh? Afu unaniambia tu unanipenda. Ama kweli ungekuwa unanipenda ungeniambia kabla hatujafanya chochote, kabla hatujakuwa na mahusiano. Wewe unasema eti nilikuwa nakupenda nakupenda ndio maana nimekwambia ukweli. Wewe ni nyoka, wewe mwanamke ni nyoka. Sawa. Nashukuru.
Sio hivyo mpenzi wangu. Mimi mpaka nimekuita hapa tu, yani mapenzi yetu yakae sawa. Wangapi wamezaliwa na ukimwi na mpaka sasa hivi wana furaha na familia zao. Ni kitendo tu cha wewe kukubali mimi na yeye twende hospitali tukapata ushauri na saa kwa madokta. Kila kitu kinawezekana mpenzi wangu.
Hata kama yote unataka wewe, kwani ungeniambia mapema ungekufa? Eh? Si tungefuata ushauri na saa madaktari kila siku wanaelekeza. Ushatia dosari, mimi siwezi kukuelewa.
Ina maana nataka kusema nini? Ina maana mimi tena sina thamani kwako. Yale mapenzi ya zamani ambayo leo ulioniahidi vitu kibao utakuwa wote, na maana sisi tuyapata tena mpenzi wangu.
Achana na hivyo vitu. Yaani mimi hapa sipo sawa, umenichanganya, umejua kunichanganya akili yangu. Naomba nikapumzike, naomba nikatulie, nikitulize kichwa changu. Umenivuruga. Please. Ah.
Basi naomba unipigie ukifika baby.
Kuna kitu kimoja ambacho hamjakielewa hapa. Usiombe ikukute hii kitu, uisikie kwa mwenzio. Mwanamke kamwambukiza mwanaume, na mwanaume amechanganyikiwa, sio kwa sababu anampenda mwanamke, la hasha. Anawaza atamwambia vipi mchepuko wake. Twende tukaone inakuwaje.
Mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda mwimbo na vigelegele.
Oh, Chumani. Ujambo?
Jambo.
Ujambo kweli?
Jambo.
Dada yupo ndani?
Ndiyo, yupo ndani, ila akasema hataki kusumbuliwa.
Ndiyo, sijakataa, lakini mimi sijaja kumsumbua. Si unanielewa? Mimi nina ujumbe wake wa muhimu nataka nimwambie, ndio maana nikataka wewe nikutume ili aje nimfikishie, sawa?
Lakini anko, si niambie tu huo ujumbe wake mimi nimpelekee.
Hapana Asumani, siwezi kukupa ujumbe nataka nimpe dada yako wewe umpelekee, kwa sababu huu ujumbe ni wa kiutu uzima zaidi. Si unaniamini mimi? Na mpaka unaniamini mimi pia nakuamini wewe. Kutokana na rika lako haukupaswa uweze kujua hivi vitu. Sawa baba eh? Kwa maana hiyo unatakiwa usome kwa bidii ili uweze kufanya vizuri darasani. Fanya nilichokuagiza mimi Asumani, kamwite dada yako, mwambie anko anamuita. Naamini ukifanya hivyo utakuwa umetenda busara zaidi. Sawa anko eh? Sawa, nenda kamwite dada yako.
Sawa anko, lakini si umesema utaniletea zawadi?
Ndiyo anko wangu, nitakuletea zawadi. Nenda kamwite dada yako.
Vipi mpenzi? Maana nilikuwa naangalia movie ndani, dogo akaniita. Kuna nini?
Mimi nimekuja hapa na ujio wangu kwako, ujue kuna tatizo, kuna jambo linanisibu nashindwa kukwambia, yaani sijui nianze wapi.
Wewe utakuwa mshafungwa kwenye mipira huko, unataka unisumbue tu.
Sio mpira, ingekuwa mpira ungeniona na sura hii ya huzuni.
Sasa kitu gani?
Yaani mimi nimekuja hapa, yani kuna jambo mimi nalifikiria.
Wewe hakuna anachokifikiria.
Ni muoga tu, anaogopa kumwambia kwamba yeye ameathirika na ameambukizwa na mchepuko kutoka pembeni. Bwana, usiombe ikukute, sio rahisi. Je, nataka nione ni mwanaume ataweza kumwambia ukweli? Nilikuwepo, naogopa minya.
Yaani
Yaani nini? Sionyeshe maelezo, unajingatangata nini?
anyway baby, mimi nimeathirika.
What?
Ndio baby, nimeathirika lakini kwa bahati mbaya.
Ushaniharibia maisha.
No baby, usiseme hivyo. Wangapi wanaathirika na wanaishi na familia zao na wana furaha?
Hata kama, lakini ungeniambia mapema, ungeniambia.
Basi ndio hivyo, nisamehe. Kwani shida ni nini? Tutatumia ushauri na saa, tutatumia dozi, tutakuwa salama tu.
Okay. Isiwe shida. Unajua hata mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kukuambia.
Kwamba
Mwenyewe nilikuwa nao muda mrefu sana.
my God, umeathirika na wewe.
Wewe acha ujinga, unashtuka nini? Wote wawili mnao. Mnachotakiwa kukifanya ni kwenda hospitali kufata ushauri na saha. Maisha ni hatari sana. Sasa unaweza ukajiuliza, yupi alomwambukiza mwenzie? Mwanaume aliupata kule au aliupata huku? Jibu unalo wewe. Tuendelee tuone itakuwaje. Ciao.
Ina maana wewe ndio umeniweka mimi kwenye hatari, si ndio? Ina maana wewe ndio umenipa mimi gonjwa, si ndio?
Siwezi
Wewe mwanamke ni shetani.
lakini bibi sisi ulikuwa mwenyewe una calm down sasa hivi.
Usinishike. Usinishike. Kwani ungeniambia kama umeathirika ungekufa?
Lakini tulishaelewana basi hii haina haja ya kulia.
Baba. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Usilie. Tutaenda hospitali baby.
Acha ujinga wewe, utakuwa mgeni wa nani kipindi mlivyokuwa mnafanya mliyakumbuka hayo? Yamewakuta sasa hivi mna. Sikiliza, mwambie na mwenzio. Ugonjwa upo. Mnachotakiwa kukifanya kabla hamjashiriki lile tendo, nyinyi wawili mnatakiwa mkae mtafakari. Acheni ujinga. Maisha yapo, ugonjwa upo, kufa kupo. Waangalie walichokiamua. Mimi na umbea wangu nilikuwepo.
Baby, sasa mimi angalia. Yaani usilie kwa sababu gani?
Usinishike.
Yaani tunaweza tukaenda hospitali alafu maisha yakaendelea, tukazaa watoto.
Nimeisha mimi, nimeisha. Usinishike, watoto na nani usinishike.
Baby.
Wewe mwanamke ni shetani.
Baby come. Mimi mwenyewe bado nakupenda.
Unanipenda? Unanipenda kutoka moyoni. Ungekuwa unanipenda ungeniambukiza ugonjwa wako. Kwa hiyo unaona tufe wote ndo unaridhika, si ndio?
Lakini mwenyewe
Achana na mimi, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
baby bana usifanye hivyo, lakini sasa unaenda hapa kati tu tuko wote hivyo, tukae tu tutengeneze maisha.
Shetani mkubwa wewe.
Baby. Babe.
Anamwita bebi wake eti. Alafu cha ajabu, kitu ambacho nilichosahau kukwambia, mtoto anashuhudia kila kitu. Je, unadhani mtoto atamwambia nini dada yake? Mimi simo, twende tukaone.
Sasa ni hata sielewi.
Unajitoa akili tayari ushanasa unao huo.